Juza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na mtazamaji, nilikuwa nimekutaarifu hapo awali kwamba nitakuwa naungana na mwenzangu Elvis Kosgei ambaye yuko kule kwenye maeneo ya Uasin Gishu na anafuatilia yale maandalizi ya kongamano la kufanyika mwezi Agosti katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu kuhusiana na masuala ya ugatuzi. Na sasa niungane naye moja kwa moja iwapo wananipata vizuri, aweze kutujuza tu maandalizi yamefikia wapi na hali ipoje na pilika pilika hizo zimefikia wapi sasa hivi kwenye kaunti hii.
Naam, maandalizi ya kongamano la ugatuzi yamefikia kilele, huku tukiona kwamba kaunti ya Uasin Gishu imekuwa ikiboresha muundo msingi pamwe na maeneo mbalimbali tu kuhakikisha kwamba itakapofika Agosti ambapo utakuwa nataraji zaidi ya wageni 10,000, basi mambo yatakuwa tayari, ikibainika kwamba kaunti ya Uasin Gishu itakuwa ni mwenyeji wa kongamano hili ambayo itakuwa inavutia hasa magavana kutoka katika kaunti 47. Basi nitazungumza tu na wadau ambao wanahusika kwenye maandalizi haya, watuambie mambo yako namna gani. Je, kama kaunti ya Uasin Gishu tulipofikia sasa tuko asilimia ngapi hususan kwenye maandalizi?
Asante sana Elvis. Kwa majina naitwa Elijah Koskei, mimi ni waziri katika kaunti hili. Kaunti hili ni Uasin Gishu na mimi niko chini ya gavana wetu Jonathan B. Chelilim. Kwa mpango yenyewe tumefika asilimia 80 na bado tunaendelea na tunatarajia kwamba ikifika tarehe 5 mwezi wa 8 tutakuwa tumekamilisha, tutakuwa tumefikia asilimia 100 kwa 100. Yes.
Kwenye masuala ya muundo msingi tumeona kwamba kuna kazi ambazo zinaendelea hapa, fundi wako hapa na pale. Tupe hiyo picha halisi.
Yeah, kawaida wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Sasa wakati tulipoambiwa kwamba utakuwa na kongamano hili la ugatuzi, tumekuwa tukifanya kazi mingi hapa hivi katika headquarters, vile unavyoona tumeweka rangi, tumefanya renovation, na hata hapa mahali tunasimama hapa hivi unaona hatukuwa na cabro pavement, lakini sasa tumeweka na hii car park tumeweka new canopy, na huko unaangalia huko unaona maua tumepanda, tumepanda nyasi na kila kitu hapa tumeweka ikuwe mzuri, na hii ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kutakuwa kufaulu kwa kongamano hili lenye liko, na hiyo kongamano litakuwa tarehe 15 mwezi wa 8 mpaka 19. Na kwa sababu rais wa nchi Dr. William Samoei Ruto anatoka mahali hapa na amesaliwa, tunataka tufanye kazi mzuri yenye wakati watakuja na wageni wake watakuja wanapata nyumbani iko salama wasalamini. Na katika infrastructure tunaendelea kwa upande wa Kipchoge Keino, tumeweka kila kitu vizuri na maji tumeweka, tepi tumepanda nyasi na tartan place iko mzuri kwa wale ambao wataweza kukimbia siku hiyo. Na tukienda upande wa sports club mahali itakuwa ni venue hapo tumeweka kila kitu, tumeweka perimeter fence ili security ikuwe enhanced, na pia tumeweka mast mbili katika the venue, na hapo nyuma kuna shule inaitwa Hill School Primary na Hill School Secondary, tumeweka another mast yenye itasaidia kuhakikisha kwamba security iko salama.
Naam, kongamano hili najua kwamba ni moja tu ya kipekee, itabainika kwamba imekuwa ikizunguka katika kaunti mbalimbali. Je, wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu watarajie yapi haswa?
Wakazi wa Uasin Gishu wamefurahia sana na wafanyabiashara pia wamefurahia kwa sababu mikahawa zote ambazo ziko wamekuwa tayari wakingoja wageni, na watajua wageni wakikuja kutakuwa na biashara tele because watalala, watakuwa na accommodation hapa hivi, na tena wakulima pia nao watauza mazao, na watu wengi ambao watahusika wameona hii itakuwa na kitu ya maana sana, watapata kufaidika sana. Yes.
Je, kwenye masala, je, kama Eldoret tuna uwezo wa kutosheleza vyumba vya kulala ama kaunti jirani itahitajika vile vile iweze, manake wageni zaidi ya 10,000 kidogo, idadi hiyo ni kubwa.
Ya kweli idadi ni kubwa sana, lakini kawaida tunasemanga ukiwa na wageni, wageni wengine wataingia kulala kwa majirani. Kwa hivyo tunasema kwamba tumeshaenda Elgeyo Marakwet County ambao tumewaongelesha hawa na wakasema kwamba pia wataweza kusaidia wageni ambao watafika, na kutoka hapa Eldoret mpaka Iten ni around 30 kilometers.
Na tena tukaenda Kapsabet pia Nandi County. So tuseme watu ambao wako counties ambao wako karibu na sisi kama Trans Nzoia na yenye tumesema wataweza kusaidia wakati huo kuhakikisha kwamba wageni wote wataweza kupewa accommodation ya kutosha. Na pia kuna hii inaitwa Airbnb, tumezungumzia watu kadhalika na tumeregister majina nyumba ambazo wanaweza kurendisha wakati hiyo, na pia tumepata watu ambao wamejitolea. Tuseme kwamba Eldoret tutakuwa na 5,000 mpaka 7,000 rooms yenye itaweza kupeana wakati huo.
Okay. Tukielekea kumalizia, labda tungependa kujua hiyo status ya Eldoret ya kuwa city, na je, kwenye upande wa usalama umezungumza na wadau kwenye sekta hiyo kuhakikisha kwamba wanaimarisha vile vile usalama katika kipindi hiki?
Ya kweli wadau wahusika wamehusishwa na tumeongea na county commissioner, wamesema kila kitu imeweka shwari, kwa sababu tunajua wageni watakuwa wengi, na kwa sababu wageni watakuwa wengi lazima tuhakikishe kwamba security iko sawa, na hiyo tunasema kwamba wakati wageni watakapofika kila kitu itakuwa ni shwari. Na the issue of the Eldoret town being elevated to the city status, hilo ni jambo ambalo watu wengi wanaingojea sana. Hata mabishops wameenda mahali wanaomba sasa kuomba kwamba Mungu iwezeshe hii Eldoret, kwa vile tumekuwa tukiomba kwa muda mrefu sana, ikuwe city namba 5 katika nchi ya Kenya.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo mwisho, kwenye ile jambo ambalo tutakuwa tukiangazia sana alikadhalika, manake waandishi wa habari watakuwa ni wenye kuweka mikakati kwenye kongamano hili. Je, mmefanya yapi kuhakikisha kwamba tutajua, je, ni mapato kiasi gani yatatokana kwenye kongamano hilo? Je, matunda ya ugatuzi yatakuwa ni yapi?
Ya matunda ya ugatuzi itakuwa ni mema. Tumefanya hesabu yetu tukaona kwamba wakati kutakuwa na hao wageni kwa hiyo muda ya siku 5, tunaweza kupata mapato kutokea milioni 10 na milioni 500 mpaka 1 billion Kenya money. So tunajua watu watanufaika, watu wamefurahi sana kwa sababu ya mapato yenye tatokea siku hiyo.
Okay.
Yes.
Asante. Wacha nizungumze mwisho tu neno moja. Najua kwamba waandishi wa habari vilevile tutakuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba kila Wakenya wanapata habari hizi moja kwa moja. Je, kwenye hiyo idara mmefanya maandalizi yapi kuhakikisha vilevile sisi kama waandishi wa habari mambo yatakuwa yanapeperushwa pasipo hatia yoyote?
Asante sana kwa jina langu ni Mark Some. Mimi ni mkurugenzi katika idara ya ugatuzi Uasin Gishu County. Waandishi wa habari tumewawekea nafasi kubwa, nafasi njema, mahali wataweza peperusha habari kutoka kote ulimwenguni, kutoka Uasin Gishu kote ulimwenguni. Kuna tent tumeprovide ya waandishi wa habari na tunakaribisha wote wakaribie kwa hiyo sherehe kubwa ya, unajua hii sherehe itakuja once after 96 years. So it is inaitwa biennial. Biennial kumaanisha inafanyika only miaka miwili after miaka miwili. Yes. Na uandalizi umeendelea vizuri vile waziri wangu amesema, kutoka huko Hill School mpaka mahali forest area inaendelea main stage, na sasa mambo yenye imebaki ni kuhamasisha wananchi wakaribie.
Asante.
Asante sana.
Naam. Adia, tumewasikia wadau wanaohusishwa hasa hususan kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba kongamano la ugatuzi ambalo linatarajiwa kufanyika katika kaunti ya Uasin Gishu mnamo Agosti yatafanikishwa. Manake tunapoona kwamba maandalizi tayari yanaendelea, fundi wako hapa pale kuhakikisha kwamba mchakato wenyewe hautakuwa na hati yoyote, manake wanasema kwamba itakuja baada ya miaka 90 na kitu. Kwa hiyo ni jambo ambalo wakazi hususan wafanyabiashara na wale wenye mikahawa wanaona kwamba ni nafasi nzuri ya kufaidi kutoka kwa matunda ya ugatuzi. Kutoka kwangu Elvis Kosgei na kurejeshea pale studio.